KTN.
Asante sana Winfrey. Tutoke Ghuba turudi hapa nchini ambako wasiwasi uligubika mahakama ya Nakuru mapema hii leo wakati maafisa sita wa huduma kwa wanyamapori nchini yani KWS walipofikishwa mahakamani kwa kumteka nyara mvuvi Brian Odhiambo walipotakiwa kujieleza. Uamuzi wa hakimu mkuu Kipkurui Kibelion ulisisimua familia na wanaharakati ambao wanasema safari ndefu ya haki huenda hatimaye ikaanza kuonekana. Ian Nzive na taarifa zaidi.
Askari sita wa huduma ya wanyamapori Kenya, akiwemo afisa mwandamizi Francis Wachira pamoja na Alexander Lorogoi, Isaac Ochieng, Michael Wabukala, Evans Kimayo na Abdulrahman Sudi wanakabiliwa na kesi nzito ya kumteka samaki Brian Odhiambo tarehe 18 Januari mwaka wa 2025. Mahakama ilitangaza kuwa ushahidi wa mashuhuda 15 uliwafungamanisha na tukio la Manyani ambapo Odhiambo alikamatwa kwa kuvua samaki bila kibali na kuvuka hifadhi ya taifa ya Ziwa Nakuru.
It is my finding that a prima facie case has been established against all the six accused persons sufficiently to require each accused to make a defense. Each accused, therefore, is placed on defense.
Mama yake Odhiambo, ambaye hakuweza kuzuia furaha na afueni yake, alipokea uamuzi huo kupitia mawakili wake, akieleza matumaini kwamba haki ambayo imekuwa ngumu kupatikana hatimaye itatimizwa na wale waliohusika watachukuliwa hatua.
Yenye amepotea mwaka imeisha sasa na mwezi moja, na kwa leo nimetoka kama roho iko na furaha kidogo juu najua nitapata justice ya mtoto wangu. Niko na furaha kidogo tu, najua Mungu atatenda.
Tuna tena muda mwingine wa kuuliza zaidi maswali wakati watakaposimama pale kizimbani wakitoa ushahidi wao.
Wanaharakati wa haki za kibinadamu walitaka mwili wa Odhiambo aliyepotea ukabidhiwe kwa familia yake ili kuzikwa hata kesi ikiendelea.
Kwamba tunajua kuna watu ambao wako huko nje wenye ufahamu zaidi ambao wanaweza kuleta kusaidia hii kesi. Ikiwa unajua uko na huo ushahidi, unajua yale yaliyofanyika, please come forward. We are here. We will make sure you are protected and we will make sure that no harm will come your way.
Kikao cha utetezi kitaanza Juni tarehe 8 kikiashiria hatua mpya katika kesi ambayo imevutia umma kwa wingi na kulazimisha kuimarishwa kwa ulinzi mahakamani. Ian Nzive, KT.